Kwamba imekuwa kwamba ni mambo ya kujirudia rudia hii ya kula hawa samaki ambao wanasemekana mara nyingi wanakuwa wana sumu. Jambo ambalo hili kiukweli sisi wilaya linatuzorotesha, linaturejesha nyuma, kuona haipiti muda wananchi wetu wanafariki kutokana na ulaji huu wa samaki aina ya kasa ama aina ya bunju. Kwa kweli ni jambo ambalo linatusikitisha sana kama serikali ya wilaya, kwa sababu tunaona tu kama matukio haya yanakuwa yanajitokeza zile sehemu ambazo ziko karibu na bahari, kwa mfano Kiumbuyuni, Msuka. Kama hili tukio la jana ni la maeneo ya Tumbe. Mimi niendelee kuambia tu wananchi wenzangu, kwa kweli tuwe na tahadhari kubwa, ikiwezekana tuwache kabisa, kwa sababu hata dini yetu inasema chakula ambacho kitakupelekea madhara basi achana nacho. Lakini kwa nini sisi tunaendelea kula, tunaendelea kuathirika? Ni tatizo kubwa sana. Lakini pia niendelee kuambia tu wavuvi, tujitahidini tusivue aina hii ya samaki, aina ya bunju, aina ya kasa, tukijua kwamba samaki hawa wanaleta athari katika jamii. Niwaambie tu kiukweli, sisi wilaya hii tabia imekuwa ni kikwazo kikubwa, na tutaendelea kutoa elimu, kwa sababu elimu tunazitoa siku hadi siku. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kwa wavuvi, kwa jamii, kuona kwamba huu uvuaji wa aina hii ya samaki basi waachane nayo. Lakini hata hivyo wananchi nao waache kutumia samaki hawa. Lakini chengine, wakati inapotokezea hii athari, yule mtumiaji ambaye kaathirika basi hayuko tayari kusema ukweli, anababaisha. Kwa mfano kama jana walibabaisha kusema kwamba wamekula bunju, lakini hata hivyo baada ya ufuatiliaji mkubwa tumeona kwamba sio bunju, ni kasa, kwa sababu kasa ndio mwenye maini na wanachokisema wao wamekula maini. Sasa maini yale yamepelekea athari kubwa sana na kupelekea kifo cha mtoto ambaye hata hana hatia. Mtoto wa miaka 6 hajui chochote, yeye anajua kuletewa na kula. Lakini hata hivyo wengine waathirika, watoto wa miaka 2 hawana hatia yoyote, wale wanaendelea kuathirika. Kwa hiyo wazee na wao waendelee kuwa waangalifu wakati wanaponunua hawa samaki, na tuseme tu waachane na hii tabia ya kula vitoweleo ambavyo havieleweki.